Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Naitwa Favor Nsanya. Ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Ushuhuda wangu wa kwanza unaenda moja kwa moja kwa kaka yangu ambaye Mungu amemfungua. Safari ya kaka yangu haikuwa rahisi. Huyu ndugu yangu, yani ilikuwa ni ngumu, ngumu sana, ambayo ilipelekea familia kuwa na aibu kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa. Tulikuwa tunasikia aibu, na pia ukichukulia kwamba familia za Kiafrika kuna mama wadogo, kuna shangazi, kuna nani. Ukiangalia sasa wengine wao wanakwenda vizuri, lakini wewe ukimwangalia huyu unamwona yani hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo safari yake mpaka kufika leo nasimama, yani mimi mwenyewe nimepita kwenye ugumu ambao ilibidi ifike mahali nichague either Mungu ama familia. So kakaangu naweza kusema kwamba hakuwa kwenye hali ya ubinadamu wa kawaida kama mimi na wewe tulivyo, kwa sababu ulikuwa ukiongea naye, yani unaona kabisa unaongea na mtu ambaye hayupo, sio binadamu wa kawaida. Yani naweza nikasema tangu alipomaliza form 4, before hakuwa hivyo. Alipomaliza tu kidato cha 4 ndipo alipoanza kubadilika. Sasa wakati huo hakuna ambaye anamjua Mungu kwenye familia, mimi simjui Mungu, hakuna anayemjua Mungu. Kwa hiyo tukawa tunaona kama ni mtu kama anaigiza hivi, lakini kumbe kulikuwa kuna tatizo ndani yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu, yani kutoka alipoanza mpaka sasa ni zaidi hata ya miaka 10, hata inaweza kufika miaka 20 kwa tatizo lake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu akikaa ndani, yani alikuwa hajui dunia ikoje, kwa sababu ni mtu wa kukaa ndani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, haongei na mtu yoyote. Humo ndani unaweza kumsikia anaongea mwenyewe. Sasa unajiuliza anaongea na nani? Ukienda unakuta yuko peke yake. Ni mtu ambaye alifikia mahali akapelekwa mpaka psychiatry, wakafikiri kwamba huyu labda kidogo akili zake sio nzuri, lakini alipofika kule madaktari wakamkataa, wakasema huyu sio kichaa, huyu ni mzima, akikaa humo watamuua, kwa sababu hao wenzenu ni vichaa, watampiga, watamuua, huyu ni mzima kabisa. Kwa hiyo akarudishwa nyumbani. Kwa hiyo imeenda akawa ni mtu wa kukaa ndani, anahudumiwa kila kitu. Na kwa wazazi ambao tayari mna watoto, nafikiri mnajua uchungu wa mama kwa mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume ni rafiki wa mama. Kwa hiyo mamangu alikuwa anaumia sana sana, yaani ilifikia mahali hajui afanye nini. Ikaenda mimi nikapata neema ya wokovu. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye neema ya wokovu, at least sasa nikaanza kuona kwamba something is wrong, sio kwamba anajifanyisha, kuna kitu kiroho hakiko sawa, kwa sababu before alikuwa kawaida, lakini baadaye akabadilika. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kulala ndani, anapewa kila kitu, akilala kitandani, chumba chake ukiingia, ndio maana nasema alikuwa sio binadamu. Yaani kwa vile ni ndugu yako inabidi tu uingie. Kulikuwa kuna harufu kwa sababu hafui mashuka, hafui nguo, yani mpaka mgombane kweli kweli ndo afikie kwenye hiyo hali. Kwa hiyo anaweza kulalia shuka hata miezi 3. Humo ndani unaweza kukuta yani anafanya vitu vya ajabu anavyovijua yeye. Kwa hiyo mama ilikuwa inamuumiza sana. Kwa hiyo nikawa namwambia mama usijali. Mimi baada ya kupata neema ya wokovu nikamwambia mama, Mungu anaweza, atamponya. Nikawa natoa sadaka kwa nilipotoka, kunaitwa sadaka sio ya ukombozi. Nikawa namtolea sana sadaka hiyo ili tu nione ndugu yangu anakuwa vizuri. Lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo mama ikafika mahali akawa amekata kabisa tamaa, akawa anaona kama hakuna kinachowezekana. Lakini kumbe inawezekana. Kwa hiyo nataka nizungumze, yani kufupisha kwa sababu ya nani ya muda. Kuna kipindi ilifikia mama akawa hayupo, amesafiri baada ya kuwa wamestaafu na mzee, wakawa na mashamba yao wanalima ya mpunga. Kwa hiyo walikuwa wakifika kipindi cha mpunga wanaenda wanaandaa mashamba then wanarudi. Kwa hiyo na mimi nikawa niko shamba, yani Kibaha, alafu nyumbani akawa amebaki na mdogo wetu wa kike wa mwisho. Lakini yule mdogo wetu alikuwa yani hamjali, anasema huyu anajifanyisha. Kwa hiyo akawa hampi chakula. Ni mtu ambaye alikuwa anaweza kukaa hata siku 4 hajala kabisa. Imagine mtu ambaye hawezi hali kabisa, yani anakunywa maji kwa sababu anasema huyu anajifanyisha, mimi simpi, nyie mnamwendekeza. Kwa hiyo mama akawa anajaribu, hana simu na hawezi kutumia simu kwa sababu ukimpa simu kama anaichezea tu, hakuna anachokijua, yani hana kumbukumbu yoyote. Kwa hiyo mama akawa anajaribu kumtumia pesa kupitia huyo ndugu yetu, lakini kumbe akawa hamfikishii ile pesa. Kwa hiyo akawa anakaa na njaa siku zote. Kwa hiyo ilifika mahali akiwa akiongea na mama anamwambia, yani ukimwona wewe mtoto wako sasa hivi alivyokuwa, Yaani amebaki kichwa tu, amekwisha kabisa. Sasa mama ile ikawa inamuumiza. Akasema, akawa ananipigia mimi simu, anafikia mahali anapiga simu analia, analia, yani naomba tu utoke huko kamsaidie ndugu yako. Hata ukiwezekana umpikie, ufanye nini, kwa sababu hali kabisa. Sasa ilifika mahali nichague either Mungu ama nichague familia yangu. Kwa familia ikawa hainielewi kabisa. Nikawa nasema sasa mimi nikitoka hapa, wakati Mungu ndo alinileta hapa, muda wa Mungu kunitoa bado hujafika, natoka naenda kumpikia. Sawa. Lakini atakuwa amepona hilo tatizo lake? Kwa hiyo tutapika mpaka lini? Yaani tutafanya hizo kazi za kumhudumia mpaka lini? Nikasema anyway, familia wache nione inavyoniona, lakini mimi nitang'ang'ana na Mungu, nitaomba na Mungu mpaka nimuone huyo ndugu yangu amesimama. Kwa hiyo nilikuwa napita kwenye hali hakuna ambaye alikuwa anajua ninachokipitia. Yaani ilikuwa inafika mahali nalia, yani nikiinama kuomba nalia sana, namwambia Mungu, huyu mpaka lini tutaishi naye kwa aibu hivi? Kwa nini Mungu usifanye? Kwa hiyo kuna siku nikaongea na nikapata nafasi nikaongea na dadi nikamwelezea, lakini ilikuwa ni muda mrefu wakati niko mgeni kabisa, kama miaka 3 iliyopita nyuma. Dadi akasema, kama mnavyojua dadi maneno yake huwa ni machache tu, akasema God will see him through. Nikalichukua kama ambavyo dadi aliongea na mimi. Kwa hiyo nikiongea na mama namwambia mama usijali, sema mpaka lini? Unajua mtu ambaye hana wokovu haelewi. Mpaka lini? Hii mpaka lini tutaendelea nayo? Yaani kila siku nasema atapona atapona, mbona mimi sioni hayo maombi hayafanyiki? Nikamwambia mama, Mungu afanye hivyo, anafanya kwa wakati wake, kwa anajaribu kumuelezea. Kwa ikafika mahali siku moja yule mdogo wetu, huyo ndugu yetu akamfuata akiwa anatetemeka, yani kwamba ile siku asingekula alikuwa anakufa. Akamfuata akamwambia, mdogo wangu, kama hutonipa chakula leo nakufa. Na yule mdogo wetu kwa kweli kama Mungu roho yake iliingia ndani, kwa sababu ni mtu ambaye akiamua kitu ameamua. Kwa hiyo yani alipomwona anatetemeka vile kabisa, yani kama amebakiza sekunde chache za kuondoka, akampa chakula. Lakini anasema wakati anakula alikuwa anakuwa kama wale watu wa Ethiopia wale kwenye njaa ama wa Somalia, ukiwapa chakula jinsi wanavyokula. Yani anakula yani kwa haraka, yani kwa sababu alikuwa amefika mahali anaondoka. So lakini yeye anaichukulia kawaida, akiongea na mama anacheka kabisa, anamwambia yani alikuwa afe kabisa yule, lakini nimemwonea huruma nimempa chakula. Sasa mama ile inamuumiza, akinipigia simu mimi analia. Sasa ukimsikia mzazi analia unaumia kama mtoto. Mama anasema kweli umeamua kumchagua mtu binafsi kuliko mimi mama yako na familia. Familia nayo inakaa haikuelewi, yani inasema wewe umechanganyikiwa, unaendaje kukaa kweli ndugu yenu yuko hivyo. Mungu akasaidia nikapata siku moja likizo. Kwa nilienda. Jamani, nilipomuona huyo ndugu yangu nililia kama msiba kabisa. Yaani amebadilika, unajua hizi nywele zimekuwa kama Msomali. Amekonda, huwezi kumwangalia mara mbili. Yaani nililia kama msiba kabisa, yani nimepiga yowe nalia. Ananiambia dada unalia nini? Yaani ananishangaa mimi. Kwani mimi nimekufa? Haya mambo ya kawaida tu. Imagine mimi namuonea huruma, lakini ananiambia haya mambo ya kawaida, kuna siku yataisha. Yaani nikamwambia ndugu yangu, kweli unashindwa kujipikia? Mbona tunakutumia hela? Akasema mimi sipati hela, kumbe zilikuwa zimfikii. Yule ndugu yetu hamfikishii, anasema atahudumiwa mpaka lini? Kwa hiyo akawa na maisha magumu. Yaani Mungu hawezi kumwacha, kwa sababu nilisimama nikasema mimi Mungu nakutegemea wewe. Kwa ilitokea tu mtu ambaye hana undugu na sisi, ni mtu tu anafanya biashara zake za chakula, akamwonea huruma, akawa anampa, anasema huyu atakuwa ni mwathirika. Yaani kwa jinsi alivyoisha anafikiriwa ni mwathirika, kwa sababu na nywele zimebadilika kabisa, yani unasema ni Mwarabu, sijui ni Msomali, lakini kumbe siko hivyo. Kwa hiyo wakasema ni mwathirika, wakawa wanampa chakula kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Mimi nasema yule alikuwa ni Mungu, kwa sababu hawamjui na wala sio ndugu yetu. Kwa hiyo nilivyomaliza nikawa nimempikia pale, nimempikia kila kitu, lakini muda wangu umeisha, natakiwa nirudi shamba. Mama anasema usiondoke, baki na ndugu yako, wewe unaweza kumsaidia kwa sababu una huruma. Naambia mama no, lazima niondoke. Mama hanielewi kabisa, lakini niliamua, ikafika nikaamua nikarudi shamba. Mwaka jana mwezi wa 6 ninaenda kwenye ushuhuda sasa. Mwaka jana mwezi wa 6 wakati wa deliverance nikajaribu kuongea na mama yangu, nikamwambia mama, tuna Kitu hichi cha deliverance ataombewa mtu mmoja mmoja, unaonaje ukija? Mamangu yani hajui masuala ya wokovu kabisa, lakini nilivyoongea naye akanielewa, akaniambia nitakuja. Nikamwambia njoo na picha ya yule ndugu yetu. Akasema lakini sina picha kubwa, nina kapicha kadogo tu ka passport size. Nikamwambia nenda studio watakukuzia, njoo nayo. Bahati nzuri na wenyewe studio kama walikuwa wanajua, wakaenda wakaikuza ikawa kabisa kwenye frame, wakaiframe. Kwa hiyo alikuja na picha kubwa kabisa. Akaja kule shamba, akapita, ikafika nafasi yake, akaombewa na dada. Dada akachukua ile picha, akaigusa, akawa kama anaifuta, hakusema chochote, akawa kama anaifuta, akamaliza akamwambia na mama, mama akaondoka. Kwa hiyo mama alivyoondoka, huo ni mwezi wa 6, ushuhuda wake ukaja mwezi wa 12. Lakini katika ile deliverance Mungu alipofanya coincidence ya ajabu, mama akakutana na mtu ambaye hajawahi kukutana naye kwa miaka mingi, walikuwa wanafanya naye kazi za zamani sana Mwanza huko, ambaye anaijua familia yote ya huyo kakaangu, huyo ndugu yangu. Basi akamwambia hey, wakasalimiana pale, na mimi alivyoniona akasema hey, ulikuwa mdogo sana lakini sasa hivi umekua. Lakini mimi simjui kwa sababu nilikuwa mdogo. Akaniambia yani ulikuwa mdogo sana, umekua sana, unafanana sana na babako. Basi tukaongea pale tukamaliza. Kumbe yule baba alivyoondoka bila kuombewa na mtu yoyote, akaondoka akaenda kutafuta ndugu ambao ni upande wa huyo ndugu yangu, upande wa baba. Akaenda akawatafuta, akapata shida sana, lakini hatimaye akawapata. Alivyowapata akamwambia, jamani, mna ndugu yenu anaitwa Emmanuel. Huyo ndugu yangu anaitwa Emmanuel. Akamwambia mna ndugu yenu anaitwa Emmanuel, kwa hiyo anawatafuta, mnahitaji kumuona. Akasema yani walifurahi kupata hiyo taarifa isivyo kawaida. Wakasema baba wakati anakufa alisema mna ndugu yenu anaitwa Emmanuel, ni lazima mumtafute, muhakikishe mnamsaidia kwa chochote. Na akamwachia eneo kubwa ambao ni kiwanja. Wao ni Wachaga, unajua Wachaga wanasemaga waachi mtoto. Kwa hiyo ina maana mpaka anakufa yeye hana mahusiano kabisa na hiyo familia. Kwa hiyo akasema na tunaenda mwezi wa 12, sijui mila za Wachaga wanasema kuna kitu walikuwa wanaenda kufanya. Akasema kwamba tunaenda kumaliza huo msiba wa baba. Kwa hiyo tunaomba na yeye ahudhurie, awepo ili tuweze kumkabidhi kila kitu. Yaani huyo ndugu yangu zamani alikuwa ukimwambia chochote hakuelewi, hakubali kabisa. Lakini alivyokwenda mama alivyoambiwa kumwambia, akasema sawa, niko tayari. Akakubali kabisa. Yaani hapo tayari akaanza kuwa amerudi kama ni binadamu unaongea naye. Basi mama akasafiri naye, akasema lazima nikaione hiyo familia, nihakikishe naiona ni watu wa aina gani, siwezi kumwacha peke yake. Kwa hiyo mama akasafiri naye, akaenda naye mpaka Moshi Marangu. Amefika kule, jamani, alipokelewa kama mfalme ndugu yangu. Yaani alipokelewa kama mfalme kwenye ile familia. Mama ananiambia, yani sikuamini nilichokuwa nakiona. Walifanyiwa kila kitu, zilichinjwa mbuzi sijui nini. Yaani kama mtoto ambaye kama vile mwanampotevu alivyokuwa amepotea alivyorudi, ilifanyika sherehe kubwa, wanamfurahia, wanasema hakika tulikuwa tunamtafuta kwa siku nyingi, shangazi zake sijui baba zake wadogo. Akakabidhiwa eneo hilo, kiwanja, akapewa kila ambacho alikuwa anatakiwa apewe, ambacho babake alimwachia. Sasa ninapozungumza kwamba mtu alikuwa anaishi ndani ambaye kama sio mwanadamu, alikuwa hajui kanisa, hajui chochote, haendi kokote. Lakini hivi ninavyoongea, yani huyo ndugu yangu amebatizwa, amepata komunio, amepata kipaimara. Sasa wakati anapata hivyo vyote, mamangu anauliza, sasa mbona wanataka kumpeleka huko? Mama akamwambia, nikamwambia mama, no, hiyo ni njia ya Mungu kumtoa alipokuwa. Uone alikuwa analala tu ndani, mwache wafanye chochote wanachotaka, ni kipaimara, ni komunio, kila kitu ache iwe. Kwa hiyo akabatizwa, akapata komunio, akapata kipaimara. Ametoka hapo, wale ndugu zake ni mafundi na wana magereji makubwa sana hapa Dar huko Moshi. Kwa hiyo wamemuingiza kwenye masuala ya gereji, anajifunza gereji, anajifunza mambo ya ufundi, na ni mtu ambaye alikuwa analala tu anasaidiwa kila kitu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya! Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunataka kukisikia. Tulitaka kukisikia mtu ambaye alikuwa anakaa kitandani, anakaa chumbani, hatoki, lakini mara baada ya mama yake kuileta picha akaombewa, Na sasa hivi anaweza kwenda kwenye mafunzo na akaelewa. Kanisa, hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Kwa ajili tu ya muda na kufupisha ushuhuda wako, tuambie kwa uchache nini kiliendelea na hali ikoje kwa sasa, angalau kwa dakika moja.
Ninachomalizia ni kwamba yani yuko vizuri, niliongea naye kama last week hivi. Yaani alinifurahia akasema, wewe ni dadangu kabisa wa tumbo moja, wewe ni ndugu yangu. Yaani ni kitu ambacho sijawahi kukisikia kwa muda mrefu. Yaani ni mtu ambaye amerudi, jamani, ni binadamu. Kwa sababu anasema, ananitaja kabisa, dada unaongea na mimi. Yaani nimefurahi, wewe ni ndugu wa tumbo moja kabisa. Yaani siamini kama anaongea na, yaani nina miaka mingi sijawahi kusikia hiyo kauli kutoka kwa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi anafanya huo ufundi. Anamwambia kabisa mama, mama nimechoka kuhudumiwa sasa. Mimi ninachotaka na mimi niwe na maisha yangu na nioe. Na hicho ndio kitu kilichokuwa kinamuumiza mama. Anasema mtoto wa kiume.
Haleluya. Pigia Yesu makofi, ongeza makofi kwa Jehova Wedi. Haleluya. Ulikuwa ni ushuhuda wa kusisimua na mambo mazito sana.
Bado na ushuhuda mwingine. Nina ushuhuda wa kuhusiana na mjomba wangu ambaye pia alikuwa amejitenga mwenyewe kwenye familia, anko wangu. Yaani alikuwa hahusiani na mtu yoyote. Leo ukijua namba yake ya simu, kesho ukimpigia humpati. Hataki ndugu yoyote. Na alikuwa yani hadi kwenye familia walikuwa wanamuita ni agent kwa sababu alikuwa hamjui Mungu kabisa na hataki masuala ya dini, yani hataki kabisa kwenda kanisani. Anachofikiria yeye, alikuwa na waganga kila mkoa na alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa tu jeshini, kwa hiyo ana fedha, yani kiuchumi alikuwa vizuri. Kwa hiyo alikuwa ana waganga kila mkoa na alifikia mahali akaoa mpaka mganga chumbani kwake ndio kwa kilinge, yani cha watu kwenda kutibiwa. Kwa hiyo chumbani anapolala ndio watu wanaenda kutibiwa wanakuja. Mke wake huyo anatibu watu. So alikuwa na maisha magumu yani ya kupotea. Mamangu akawa anaumia kwa sababu hawasiliani na ndugu yake. Na ndugu wote wakawa wanaumia vile vile. Kwa hiyo ilifika mahali mama akawa sasa yani anaamini amini, anasema mama yangu huko unapoomba muombe na mjomba wako. Basi nikawa naomba, nikiomba lazima nitaje jina lake. Kwa hiyo ninaomba namtaja huyo mjomba wangu. Ninaomba na sasa kwa sababu ya muda ikafika mahali siku moja naongea na mama yangu, mama ananiambia niko Morogoro kwa sababu huyo mjomba wangu anaishi Morogoro. Nikastuka, Morogoro unafanya nini? Akasema si niko kwa mjomba wako. Nikamwambia mjomba yupi? Najua ni mjomba yupi anaishi Morogoro, lakini kwa sababu najua hana mahusiano na ndugu na hataki ndugu. Kwa hiyo kilichotokea, mama anasema niko kwa mjomba wako Zakaria yule yule. Nikamwambia mama, that is family reunion, kwa sababu huyu mtu alikuwa hawasiliani na watu. Akasema ni kweli kabisa. Yaani ninavyoongea sasa hivi anakwenda kanisani huyu mtu. Na mbali na kwenda kanisani, huwa wanakodi hadi basi la Bud, wanakuja hapa, yaani wanakuja hapa Dar na wenzao. Kuna kanisa moja ambalo sitolitaja, wanakwenda kwa ajili ya kufanya hiyo ibada ambayo leo, labda leo kuna ibada gani, wanakwenda. Sasa mamangu sasa ikawa inamuumiza tena kwa sababu anajua msingi nilipotoka na mimi nilitokea kwenye hayo maeneo. Ananiambia mbona nenda? Nikamwambia mama, acha, hizo ni njia za Mungu. Anajua kwa nini anampitisha huko. Kuna siku atamtoa, atampeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba amemfungua na anko wangu pia sasa anamjua Mungu, anakwenda, haijalishi anakwenda wapi, lakini ni kwenda kanisani.
Haleluya.
Ameacha.
Kanisa, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo. Haleluya. Haleluya. Mume wa mganga amemgeukia Kristo. Haleluya. Labda nikuulize swali. Je, yeye pamoja na mke wake au ni yeye katika hiyo familia ndo ameamua kumgeukia Kristo?
Wote wanakwenda kanisani.
Haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi ya heshima. Haleluya. Usihukumu kwa kuona kwa macho. Haleluya. Anaposhuhudia kwamba ni mtu ambaye alikuwa hataki ndugu, ukipiga namba hii akipatikana leo akijua inajulikana, anabadilisha nyingine, maana yake kuna roho nyingine ilikuwa inatenda kazi. Hatimaye mama yake sasa ameenda kukaa kwake. Ameenda kukaa kwa mjomba wake ambaye alikuwa na tabia hizo. Maana yake Mungu ameiondoa ile roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulioko hapa usidhani uko hapa bure. Kuna mambo Mungu anafanya kwenye jamii yako. Haleluya. Haleluya.
Favor, kwa sababu ya muda naomba tuende kwenye ushuhuda wako wa tatu. Karibu.
Okay, asante. Ushuhuda wangu wa mwisho unahusu mimi mwenyewe. Ulikuwa ni kuanzia mwezi wa 4, shamba tulikuwa na ratiba ya Prayer Mountain ambayo huwa kila mwaka tunakwenda Prayer Mountain ya Mbeya, lakini mwaka huu dadi akasema tutafanya hapa hapa kule Kibaha. Kwa hiyo kwa miezi miwili yote tumekaa kule. Kwa hiyo kuna wiki ambayo washirika pia walipata kibali cha kuja kule Prayer Mountain shamba. Wakati wamekuja kule, na nafikiri kwa ambao walipata hicho kibali cha kuja kule wanajua kazi ambayo Mungu alinipa kule. Mungu hakuniacha, alinipa kazi nzuri sana. Nilikuwa silali, nilikuwa na kazi kama mtu anayeenda kazini asubuhi. Kwa hiyo asubuhi nilikuwa na kazi nafanya, na nilikuwa kule napatikana muda wote. Yaani kuanzia asubuhi mpaka usiku nilikuwa napatikana.
Ilikuwa ni kama ofisini kwako.
Yes, ile ilikuwa ni ofisi yangu. That is my office. I love it. Mimi ndo nilikuwa nasafisha vyoo vyote ambavyo walikuwa wanatumia watu kule.
Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya. Kila kazi kwenye nyumba ya Mungu ni kazi nzuri. Haleluya. Pigia Yesu makofi tena kwa mara nyingine. Haleluya. Haleluya. Endelea.
Ni kazi kwa kweli mimi naona Mungu amenipendelea kwa sababu sistahili hata kufanya hiyo kazi. Lakini mimi Mungu amenipa na amenipa moyo wa kuipenda. Lakini shida yangu nilikuwa nayo moja. Tangu tunaanza Prayer Mountain ilitokewa na kama nyama ikawa inaota, nyama ambayo ilikuwa ina maumivu makali sana, ilikuwa kwenye paja, yani kiasi kwamba nikivaa nguo ya chini, nikigusa hapo nina maumivu makali mpaka napiga kelele. Na ni nyama ambayo ilikuwa ikafika kama hivi, yani kama nusu kidole. Kwa hiyo nilikuwa napata maumivu makali sana. Na nilikuwa hata nikitembea, yani ile msuguano ninasikia maumivu ambayo siwezi kuvumilia. Lakini nilikuwa nikiona watu najikaza. Yani sitembei ile kama nachechemea, najikaza napita mbele za watu, lakini nilikuwa mwenyewe naanza kuchechemea. Sasa nikawa naogopa kwa sababu ni sehemu kwenye paja hivi, ile friction inasababisha nipate maumivu. Kwa hiyo siku moja nikiwa na mtendakazi mwenzangu nikamwambia, yani nina nyama inaniota, inaniumiza, nimefika mahali nahisi nitachukua tu kiwembe niikate, nimechoka. Ilikuwa inakuwa inaenda juu. Sasa akanambia utaweza? Mbona Dafeva itatoka sana damu? Nikamwambia yani nimechoka kwa sababu napata maumivu makali sana, naumia, siwezi tena. Lakini nasema hivyo najijua ndani kwamba sina huo ujasiri. Lakini kwa sababu naumia nasema tu. So nikawa nasema labda niende hospitali, lakini hospitali pia naogopa kwa sababu najua nitaenda kukatwa, ni yale yale na maumivu nitayasikia tena. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki nikawa sijui nifanye nini. Mliokuja shamba mnajua kule Prayer Mountain kulivyo, kuna hali ya baridi sana. Yaani baridi ni kali. Kwa hiyo mara nyingi unakuta unavaa tu suruali unalala nayo. Huwezi kuitoa kwa sababu kuna baridi, utajifunika mablanketi, utafanya nini? Kwa hiyo siku nikawa nimevaa jeans, nikawa nimelala nayo. Kesho yake asubuhi wakati naenda washroom nimefika sasa nikaitoa ile jeans kwa ili niweze kujisaidia. Siku noti. Nikamaliza nilichokuwa nakifanya shida zangu, nilivyonyanyuka narudisha sasa. Nikasema mbona sisikii tena yale maumivu? Ndio nastuka. Nasema mbona sisikii tena yale maumivu? Yale maumivu yameenda wapi? Sasa nikarudisha tena jeans chini, nikasema hebu niangalie. Yaani hamwezi amini, nilisahau hata nilikuwa ni wapi kulikuwa kuna hiyo shida ya hiyo nyama.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. He. Jehovah word is might to heal. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
So nikaanza kuwa natafuta mguu, natafuta mguu, nasema hii nyama iko wapi? Au labda imedondokea kwenye jeans, naangalia chini kwenye jeans sioni. Alafu sina damu. Sasa najiuliza kwa sababu ile ilikuwa ni nyama kubwa kiasi kwamba kama niliumiza labda na jeans ingetoka na damu nyingi, lakini sioni. Sasa nikasikia naambiwa angalia hapo upande, ilikuwa ni mkono wa kulia. Kwa hiyo kugusa hivi nikasikia kama kuna maumivu kwa ndani, ila jamani hilo kovu Ni kovu la mtu aliyeungua na moto ambao limekwisha pona kabisa, halina damu, halina maji.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, endelea.
Yaani kule chooni kama siku hiyo kungekuwa na mtu angeniona labda nimechanganyikiwa. Nilipiga kelele. Nikamwambia Mungu asante, kitu ambacho sikuomba, sikuwahi kuomba hata siku moja. Kumwambia Mungu naomba uniponye hichi kitu kiondoke. Sikuwahi kuomba jamani. Nikamwambia Mungu nakupenda zaidi ya nilivyokuwa nakupenda.
Amen.
Maana ulichonisaidia.
Hallelujah. Kanisa, hebu muongezee Yesu Kristo makofi kwa ajili ya ushindi na uponyaji wa kimiujiza aliofanya kwa ndugu yetu Favor. Hallelujah. He? Bwana Yesu apewe sifa. Mtumaini Mungu, hakuna ambacho hawezi kukifanya. Favor, kwa ajili ya shuhuda zako zote hizi tatu, angalau kwa dakika moja tunaomba utushauri na una neno gani la kututia moyo. Yamkini kuna watu wanapitia hali kama hizo ulizozisema tokea mwanzo mpaka katika uponyaji huu ambao umeupokea. Una nini cha kutushauri kama kanisa?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba jamani, tusimkatie Mungu tamaa kabisa, tusimkatie Mungu tamaa. Yaani tunavyomchukulia Mungu sivyo Mungu alivyo. Yaani Mungu ni Mungu mwenye nguvu ambazo huwezi ukazielezea kabisa. Kwa sababu mimi familia yangu ni mashahidi. Yaani ile ilikuwa ni aibu kubwa, ulikuwa ni msiba wa familia. Lakini kwa kuwa nilisimama nikasema Mungu mpaka nikuone. Yaani unapoanza usiishie hapo katikati, mwambie Mungu tu akushikilie. Kwa sababu huko unapoenda ndipo ambako kuna muujiza. Kwa sababu ukiishia hapa katikati hakuna unachokifanya. Kwa mimi kama leo ningeisikia familia nikasema wacha nikampikie kakaangu, ningempikia mpaka lini? Yaani tungekuwa tunapika tu, lakini yeye anaendelea na shida yake. Kwa hiyo usimkatie Mungu tamaa kabisa. Na kitu
Na kitu
na ambacho nataka kumalizia kwenye ushuhuda ambao umetokea kwangu, hata kwa anko wangu ni sawa tu kama hiyo, kwamba usikate tamaa, Mungu anaweza na ana wakati wake wa kujibu. Lakini kwenye shida yangu mimi nataka kusema tulipewa brochure inasema there is no losing in the kingdom of God. Jamani, hakuna kupoteza. Yaani huwa nairudia sana ile brochure, kwa sababu unaweza kuona kama unafanya kazi ya kudharaulika, kwamba mimi nafanya kazi gani hii ambayo kila mtu haitaki, ya kusafisha choo. Lakini pale pale ambapo ndipo Mungu aliponiponya mimi bila kuomba. Kwa hiyo there is no losing.
Hallelujah. Hallelujah. Ushauri, there is no losing in the kingdom of God.
Yes.
Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani yako, katika ufalme wa Mungu hakuna kupoteza. Na huo ndio ushauri tuliopewa mchana wa leo. Hallelujah. Favor, Mungu akubariki sana kwa ajili ya shuhuda zako, zimetutia moyo na kutuinua. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Kanisa, mpigie Yesu makofi kwa mara nyingine kwa ajili ya shuhuda hizo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.